Kuna wanafiki wanaweza wakasema maneno kama haya. Tunawaanzaje makafiri leo? Tunawaanzaje leo makafiri na uwezo na masilaha na nguvu walizonazo? Tunaanzia wapi? Sasa tutakapokuwa Waislamu tukiyazungumza maneno kama hayo, wanafiki watasema hivyo, na wale wasiokuwa na imani iliyotamakun na wao watasema hivyo, hawa waumini hawa dini yao inawadanganya. Hivi ndivyo anavyotusimulia Mwenyezi Mungu. Neno idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradhun, maqulu alqawli kwa maana ya mafuul ya maneno waliyoyasema, gharra haulai dinuhum. Jumla hii ya fi'il na fa'il, hii jumla fi mahali nasbi ndiyo mafuul au ndiyo maqulu alqawli idh yaquluna, pale walipokuwa wanasema wanafiki na wakawa wanasema alladhina fi qulubihim maradhun gharra haulai dinuhum, hawa wamedanganywa na dini yao, wamedanganywa na imani yao, inawapelekesha imani yao itawamaliza. Wanawezaje kupata ushindi dhidi ya Makuraishi? Subhanahu wa ta'ala jalla jalalu anasema, waman yatawakkal ala Allahi, mtu yoyote ambaye atakuwa tegemeo lake anamtegemea Allah katika kila hali zake, katika hatua zake zote, katika maisha yake yote, akawa anaishi na tawakkuli ya Mwenyezi Mungu Subhana, fa inna Allaha, basi Mwenyezi Mungu azizun, sifa yake Allah ni kushinda, hashindwi. Kwa hivyo anayemtegemea Allah maana yake yuko pamoja na Allah, na aliye pamoja na Allah hawezi kushindwa kwa sababu yuko kwa Bwana asiyetambua kushindwa. Anasema hivyo Subhana, wa man yatawakkal ala Allahi, man ismu am limaudhu'i lahu am, mtu yoyote wa zama zozote wa mahala popote atakayekuwa anaishi akimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema fa inna Allaha, hiyo fe imekuja kama ni jawabu ya mani ya sharti. Fa inna Allaha, basi Mwenyezi Mungu azizun, ni mwenye nguvu za kushinda, hakimun, Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza kuendelea kuwathibitisha waumini wasitetereke, maadamu wako na tawakuli ya Mwenyezi Mungu hawashindwi, lakini vile vile kuwahakikishia wanafiki na wale ambao imani zao bado hazijatamakun kwamba waumini hawatashindwa. Na kwa nini hawashindwi? Wako pamoja na Bwana asiyejua kushindwa. Tafsiri anatuambia Shekhe Muhammad Sabun, ay hina qala ahlu nifaqi, pale waliposema watu wenye sifa ya unafiki, alladhina adhharu liman. Wanafiki kikawaida ni wale watu ambao wanadhihirisha imani. Adhharu liman, wamedhihirisha imani. Wa abtanu lkufra, wakauficha ukafiri. Na haya maradhi yalikuwapo wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini yalikuwapo wakati ule?
Yalikuwapo ili tuthibitishiwe sisi kwamba katika zama zetu maradhi hayo ndiyo yako sasa yameenea, ndiyo maradhi yaliyoenea. Ikiwa wakati wa Mtume ambapo ilikuwa kufichikana Bwana Mtume jambo fulani ni ngumu, kwa sababu Mtume analetewa wahai, basi sasa hivi kuwa unafiki upo, hilo ndiyo jambo la kawaida. Kwa hivyo watu hawa adharul iman, na mara nyingi tumesema wanafiki nguzo zao tatu. Tegemeo la unafiki ni mambo matatu. Haya mambo matatu unafiki unasimama katika mambo hayo. Jambo la kwanza, idha raaitahum tuujibuka ajsamuhum, nguzo yao ya kwanza mavazi. Wanavaa vizuri kuliko wale unaowaona kuwa ni Waislamu wa kweli. Makoti mazuri, wana kanzu za kwetu, wana kofia za kwetu, wana viatu vya la haula, na mshungi utauona wamejifunika. Ukiwaona unawaona wazuri sana, hawastahiki hata kukaa safu ya pili hawa. Hawa wanastahiki wakae baada ya imamu ni wao. Idha raaitahum tuujibuka ajsamuhum, hiyo ndiyo nguzo yao ya kwanza. Nguzo yao ya pili, wa in yakulu, wanatumia sana mdomo. Kama watasema wanafiki, maneno yao yalivyo laini, insha Allah zilivyo nyingi, Mungu akipenda zilivyo nyingi, tasmaa liqaulihim, lazima utalazimika usikilize maneno yao, utaona hakuna watu wa kweli kama hawa. Tasmaa liqaulihim. Lakini nguzo yao ya tatu, ambayo hiyo ndiyo wanayoitegemea sana, nguzo yao ya tatu ni ya kiapo. Wako tayari kuwapa wanafiki hata kwa kunyanyua msahafu ili wapate kuaminika kwamba hawa ni wa kweli, lakini uhalisia hawako hivyo. Ndivyo alivyotwambia Mwenyezi Mungu katika Suratul Munafiqina. Hizo nguzo tatu utazikuta pale. Sasa wanafiki adharul iman, ni watu ambao wanadhihirisha kuwa wao ni waumini, lakini wa abtanul kufra, wanauficha ukafiri, lidhuufi i'tiqadihim billahi, kwa sababu itikadi yao ya kumuamini Allah kuwa ndiyo mustahiki wa kuabudiwa, kuamini Allah la sharika lahu, kuamini Allah la awwala liwujudihi. Suala hili kwa wanafiki bado lina udhaifu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia maneno ya wanafiki walioyazungumza faragha, na maneno haya wanayazungumza faragha mpaka leo. Maneno gani? Gharra haulai dinuhum, hawa Waislamu hawa wamedanganywa na dini yao. Aightarra almuslimuna bidinihim, wamekhadaika na kudanganyika Waislamu kwa dini yao. Faadkhalu anfusahum, wakaziingiza nafsi zao, fima la taqata lahum bihi, katika jambo ambalo hawana uwezo nalo. Jambo wasilokuwa na uwezo nalo ni pale Waislamu wakiongozwa na mtume wao kwenda katika Badri, kwa muonekano wao wanafiki waliona kama kwamba Waislamu wamejipeleka katika hilaki. Nini kilichowafikisha huko? Ni dini yao imewadanganya. Qala ta'ala fi jawabihim, ndiyo Allah tabaraka wa taala Akasema akiwajibu wanafiki na wale ambao imani zao dhaifu, anawajibu wa man yatawakkal ala Allah. Aya hii mfikishie muumini yoyote, wa man yatawakkal ala Allah, yoyote atakayemtegemea Allah subhana, fa inna Allaha azizun hakim, basi aelewe Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu za kushinda na Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma.